Nyie. Anjoni. Nyinyi unajua kuna kitu mmekifanya nyinyi. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa mbona mnafanya kitoto? Hapa kuna taarifa zimekuja nyumbani hapa. Kuna jambo baya mmelifanya nyinyi huko.
Tumeiba nini?
Wewe Zuchu na vikundi vyako. Mmekwenda kuiba huko sijui kwenye vikoba, sijui kwenye vitu gani. Alafu sasa mnaiba kijinga. Mmegundulika na ndio maana ametoka kule mjumbe kaja mpaka hapa nyumbani kuja kuniambia.
Ndio kesi gani eti? Kumbe vikoba, mimi nikajua tumeua.
Kwa hiyo unaona ile swala dogo.
Sisi tumeiba kikoba tu.
Okay, lakini sasa sawa, haina shida. Sasa mimi sitaki wewe uende kiovyo ovyo. Wakati mwingine mnapotaka kuiba muibe kistaa, yani kijanja. Sio tu mnakurupuka kurupu mnakwenda mnafanya vitu vya ovyo ovyo. Ona sasa mpaka wanakuja hapa nyumbani.
Poa mjomba.
Sawa. Mmeshanielewa eh? Mmenielewa eh? Haya sawa, sasa msiwe mnaiba kijinga kijinga. Haina noma, mwenyewe wanangu nimewafagilia. Ila sasa mjiongeze.
Poa mjomba. Poa.
Sasa sio zinakuja kesi za kijinga kijinga kama hizo vitu vidogo vidogo mpaka watu wanakuja hapa. Maana si uzembe huo.
Ndio nashangaa. Nijua leo mjomba kwamba una mind sio ni na nini kesi ndogo kama ila mjomba wangu nimekuelewa.
Mimi si mind eh.
Msoma mwanangu mjomba poa.
Fresh mjomba.
Poa mjomba.
Au sio? Fresh wanangu.
Poa. Kwa hiyo tunafanyaje fanyaje yani maneno?
Sasa nyinyi jamani, si ndio mmetoka huku sijui kufanya kitu gani huku tena ndio mimi natoa wapi?
Unajua ukianza kuongea mwanangu uache poa. Tutasoma acha tuingie ndani.
Fresh eh?
Poa.
Ah, fresh.
Oya wanangu.
Poa.
Kuna mtoto kaleta dharau kinoma yani. Kwa dakika za mwisho mimi nimemind kinoma.
Yupi?
Mnakumbuka wale watoto tulienda kuwaibia zile pesa?
Yeah.
Sasa wamezingua kinoma wanangu. Na kuna aso yule kijumbe, si ndio kijumbe, si yule mtoto mweupe mweupe yule.
Namkumbuka.
Sasa yule ameenda kwa mjumbe na amepeleka taarifa.
Ah. Yaani ameleta mapenzi kwenye kazi za watu au sio?
Ndio hivyo. Na hivi sasa ninavyoongea taarifa zipo kwangu. Ila anko kaongea kwamba amemzima na amemziba mdomo, lakini naona yule bado hajamtosha.
Ah, sasa sikia madamu watu tunamwezesha vagi popote pale tutakapomkuta tunakiwasha, umeelewa? Kwa sababu mtoto mdogo kama yeye akatusumbua.
Na sio vagi tu, tumfanyie kitu ambacho mtu yoyote akitusikia atatuogopa.
Hiyo kazi niachie mimi.
Itakuwa historia.
Hiyo kazi niachie mimi, sijawahi kuangusha hata siku hiyo, hata siku moja. Yaani yule ameabananga, yaani huyo ndio mtoto ameutaka ndio huo sasa. Hiyo kazi niachie mimi.
Okay, sawa. Na mimi sitaki ujinga wote utendeke, muhakikishe kazi mnafanya kama inavyotakiwa.
Alimeisha hiyo.
Lazima watujue sisi ni kina nani.
Chewa.
Sio vitoto vidogodogo tu vinakuja vinatuzoea tu.
Limeisha hiyo.
Sitaki.
Wewe bibi. Samahani, hebu njoo.
Mimi.
Wewe ndio njoo. Kama nakukumbuka hivi.
Ndo mimi.
Wewe si ndio ulikuja nyumbani kwa ajili ya kesi ya kina Zuchu?
Ndo mimi baba yangu.
Sasa lile swala lako nililifuatilia kwa makini. Na mjomba wake alisema yuko tayari kufuatilia hizo pesa zako ziweze kurudi.
In short mimi hizo pesa tena sizihitaji.
Hauzihitaji? Unamaanisha nini yani?
Nimeamua. Pesa si za kwangu.
Kwa hiyo ulikuja pale nyumbani kunisumbua?
Nimekusumbua, nimekuletea jibu wako, lakini sema sizitaki, unanilazimisha.
Du, basi sawa.
Sawa, kwa heri.
Oya. Njoo. Nani aliyekutuma ukapeleke taarifa kwa mjumbe? Hivi unatuchukuliaje sisi?
Sio kitu.
Nani alikutuma ukapeleke taarifa kwa mjumbe?
Mimi.
Unacheka cheka nini muone kule? Nakuuliza nani alikutuma upeleke taarifa kwa mjumbe?
Sio kitu.
Na ukiendelea kuongea ongea hizi taarifa na kuua. Na kuua mchana kweupe na siogopi mtu yoyote, hata huyo mjumbe wako mchumba tu. Potea! Potea hapa!
Kristina. Kristina. Unajua jinsi gani mimi nakupenda. Nimekaa, nimefikiria, nimewaza, siku mbili hizi sijakuona, nakosa raha kabisa juu yako. Unaelewa jinsi gani mimi nakupenda? Wewe ni miongoni mwa wale wasichana ambao nawahitaji na sina mpango wa kuwapoteza. Ifike mahali ugundue kuwa mimi nakupenda sana. Nipo tayari kufanya kila kitu ili mradi niwe na wewe. Kitu gani nifanye ili mradi niwe na wewe? Unisikilize kwa kila ninachokisema mimi kama mume. Niambie, kitu gani nifanye?
Chochote.
Chochote. Sasa kuanzia muda huu nataka ni play part yangu kama mtoto wa kiume. Nataka uachane na mambo ya vikoba, vikundi, sijui vingoma. Mimi nitakuzingatia kwa kila kitu ili mradi niwe na wewe kwa wakati. Nikuone kwa wakati, nikupate pia kwa wakati. Unasemaje kuhusu hilo swala?
Sawa. Oya wanangu. Mimi nahisi kuna vitu vinanichanganya kinoma.
Vitu gani hivyo?
Yaani shemeji yenu ananichanganya kiasi cha kuwa anazopigwa anazonitia sifagilia hata kidogo.
Kafanya nini?
Kuna mida nimewashia moto na raia hapo juu. Nikawa nimetoka spidi. Ile nakunja tu kona nimemkuta akasimama na demo ukutani mwanangu.
Afu sikia madam. Yaani shida yako unamlea. Sio unaelewa? Yaani shida yako unamlea sana. Yaani kama umemzaa wewe yani. Yaani yule mimi nakwambia siku moja unashika unamnyoosha yani, akili inakaa sawa. Ona sasa. Wewe mtu sio kuelewa mapenzi hata siku moja yani. Uone kama tuangusha wanao. Eh?
Sawa.
Kwa hiyo umechukua jukumu gani mpaka sasa hivi?
Kwa hapo mimi bado sijafikiria cha kumfanya.
Ndio maana nimekuja hapa maskani ili mradi wanangu muweze kunishauri nimfanye nini, maana nimeshachoka tabia zake.
Wewe maskani kwa mchizi unapafahamu?
Ndio napafahamu.
Kama vipi tukamwanzishie vagi hapo maskani kwake, wewe unaonaje?
Poa tu.
Tujikatae mwanangu.
Sijaja kupoteza muda. Uliniambia nije sasa hivi. Sawa. Mimi naomba tu unisamehe. Kweli mimi nimeahidi ndio. Naomba tu nisamehe kidogo. Yaani nisamehe tu basi nitaitendea kazi. Si mimi nahisi umeshindwa. Naomba tu. Kupiga kwako magoti hakutoweza kukusaidia. Sawa, ni wewe kulipa au kukubali matokeo yanayokwenda kutokea. Nisamehe tu. Tumekupa muda mrefu sana na ni nafasi kubwa sana. Lakini wewe ndio umeshindwa kuitumia. Sasa mimi nikusaidie nini?
Mjomba ndo mzazi wetu aliyekuwa kabaki mjomba.
Mjomba, sasa sisi tutabaki na nani kama umeenda?
Jamani, basi usilie.
Pole. Pole.
Pole sana.
Jamani, usilie.
Pole.
Pole.
Jikaze, ndo kama
Siwezi, siwezi.
jikaze, ndo imeshatokea.
Pole.
Pole.
Mjomba wangu mimi, bora hata tungeenda wote.
Basi jamani.
Pole mwana.
Mjomba, sisi jamani, sisi ndio tushakuwa wakiwa.
Pole.
Basi nyamaza.
Tokea hivyo.
Habari ya saizi, poleni kwa msiba. Kwa majina naitwa Afande Kimbe kutoka kituo cha kati. Nipo hapa kwa tuhuma ya kesi ya mauaji inayomhusisha Zuchu pamoja na Redford kwa kumteka na kumuua kijana aitwaye Akili Mgeni. Hivyo basi mko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Afande.
Yes, afande.
Kamata.
Samahani afande, kuna shida gani? Mbona mnachukua vijana wangu bila taarifa?
Kwa maelezo zaidi naomba tuongozane kituoni.